Hamisa Mobetto siku hizi yuko katika penzi la jamaa fulani hivi ambaye inasadikika anatokea Togo, na huyo mshikaji bana ni mtu mwenye hela sana, na kuwa na boyfriend mwenye hela is not a big deal, lakini anakuspoil. So angalia jamaa ambavyo amekuwa akimspoil Hamisa. Hii ni mara ya pili anaenda China kwa ajili ya vacation peke yake. So hapa leo bana tunazungumzia tu the way ambavyo Hamisa anakula bata kinoma noma baada ya kuwa na huyu mtogolese wake huyu, na kwa sasa hivi anatupostia picha za kuspoiliwa ambazo anaonekana location yake yuko Guangzhou China, lakini hapa anaonekana yuko Macau China, sehemu ambayo alikamatwaga Jackie Cliff na madawa huku. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ndo huyo anaishi maisha yake mazuri, na I hope kwamba wasichana mtakuwa mnajifunza kitu hapa, mnajifunza. Mimi kama hamjajifunza kwa Hamisa Mobetto siwataki.
Asante, angalau nina furaha.
Of course yeye amechagua kuchagua wanaume wenye hela kwenye maisha yake, hataki mwanaume wa hovyo hovyo. Na hii sio wanawake wote wanaweza, ni yeye ndo ameamua. Mmeona alikuwa na target kwamba watoto wake wote wawe na mababa matajiri, akazana Diamond, akazana Majizo, and this time ametafuta huyu tajiri mwingine sasa ambaye yuko ng'ambo, na mshikaji anaongea sana Kifaransa. Ukiangalia hata captions za Hamisa kwenye status zake siku hizi Kifaransa kimekuwa kingi sana, kwa sababu mshikaji anaongea sana Kifaransa. Sasa hii kitu wasichana ambacho mnatoka kujifunza ni kwanza kuacha ile kitu ambayo Hamisa yeye mwenyewe anakiri kwamba alikosea, ile kutafuta mwanaume mwenye hela afu unazaa naye, hiyo ndio inakuwa mtego wako. Don't try it at home, utakuja kujuta, kwa sababu mtu anaweza kawa na hela na akamkataa mtoto, mtu anaweza kawa na hela akawa mtunzi mtoto, unaweza ukazalishwa na ukatemwa vile vile. So kuzaa na mtu mwenye hela haisababishi yeye huyo mtu kukuoa ama kuja kuishi na wewe milele, na unaweza ukajikuta unakuwa single mother wa mababa kibao. So Hamisa baada ya kujua kwamba ni wapi alikosea, sasa hivi ameapa kwamba hatokuja kuzaa na mwanaume wa aina yoyote mpaka maybe atakapofunga ndoa. Na amesema kwamba ana bahati mbaya sana, kila mwanaume anayekutana naye anaanza kumwambia nizalie, nizalie. Yani mwanaume tu ana from nowhere kwamba ndio tumekutana, tuna siku kadhaa, unaanza nizalie. So hii kitu imekuwa ikimkata sana Hamisa, na I hope huyu wa sasa hivi hajamwambia nizalie, kwa sababu alisema kwamba wewe mwanaume yoyote atakayemwambia amzalie kwa sasa hivi atamblock na hatutaka mawasiliano naye tena. Lakini huyu jamaa wa sasa hivi imekuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu amekuwa ni kama mtu ambaye anaonekana anampenda sana Hamisa, anamspoil and everything. Mimi binafsi pia na muombea na Hamisa pia, hii penzi liende jamani, lisije likavunjika, maana kuachwa. Mshikaji amekuwa akitembea nchi nyingi sana duniani, so ameamua kumuonesha pia Hamisa dunia ilivyo. Yes, na hapa unaona jamaa yuko zake. Hii location ya kushoto ni huyo boyfriend wa Hamisa Mobetto, na hapa anaonekana yuko sijui nchi gani, maana yake kila siku anabadilisha location. Na Hamisa ndo kama huyo tena anaenda kupiga picha na Mami Doli huko. Mabea hayo kama unavyoweza kuona, vacation inaendelea kama hivyo, maisha yanazidi kuwa mazuri sana, na hii inasababisha watu wengine kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanamuonea wivu Hamisa Mobetto baada ya kuona kwamba siku hizi anakuwa spoiled na hela, anaishi maisha mazuri. Pengine kuna watu wamekuwa wakiconnect dot kwamba Lulu atakuwa anaona wivu sana kwa sababu anahisi kwamba alihisi amepata kwa Majizo, lakini design kama anapitia wakati mgumu hivi kwa sasa hivi, kwa hiyo pengine hata anaona wivu kwamba bora asingeolewa, angemwachia tu Hamisa balaa lake, lakini ndio hivyo Mungu alipanga.
I missed you.
Nimekumisi sana. Wewe ni familia yangu. Wanasema bora niumwe mimi usiumwe wewe. Mtoto una rangi moja. Unakula ugali kama
Hey, Hamisa amepata hela, kwa nini usipate chawa? Yaani kwa sababu gani yani usipate chawa?
Like a Barbie. I'm a doll, but I still wanna party. Pink felt like
Okay, kitu ambacho tunatakiwa kufanya, iwe mwanamke iwe mwanaume, make sure unamuomba Mungu. Kama Mungu wako ni Mungu aliye juu, basi mwambie Mungu akupe kitu ambacho amekuandikia yeye. Na kama Mungu wako ni mizimu yako, ongea na mizimu yako. Na kama Mungu wako ni waganga wako, nenda kwa waganga wako. Yani make sure unazungumza na unafanya mambo ya rohoni, yani unafanya matibabu ya rohoni, kwa sababu mambo ya mahusiano usipoangalia yanaweza kakulaza chini ukafukiwa futi 9 chini. So unaona Hamisa amepitia depressions nyingi sana, lakini I hope ameenda kujishughulikia kiroho na sasa hivi ameweza kupata mtu ambaye anampenda. Ni ngumu sana kuwa na mwanaume ni jambo moja, lakini kuwa na mwanaume anayekupenda pia ni jambo lingine, na sio rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Unaweza kuwa na mwanaume lakini hujui hata kwa nini amekuwa na wewe. Yaani mwenyewe unakaa unajiuliza sasa huyu kwa nini amekuwa na mimi? Kwa sababu hakupendi.
Okay, sasa hiki ndo kilimtokea Hamisa baada ya kuwa na Diamond, lakini pia akawa na Majizo, na wote wakawa wanaonyesha kwamba ni design kama wamemtumia hivi, wamezaa naye alafu wote wakatokomea. Sasa kwa nini walizaa naye kama walikuwa hawampendi? Cha ajabu kingine ni kwamba Hamisa sio mbaya, ni pisi ya kwenda. Sasa nini ambacho kinakwama? Na of course mimi siku zote waga sipendi kabisa kujaji masuala ya mahusiano kwa sababu huwezi kujua ni nini ambacho kilikuwa kina happen baina ya watu hao wawili. Inawezekana kuna mtu anagubu hapo, inawezekana kuna mtu ana tabia hizi, inawezekana kuna mtu ana hiki ambacho kilimshinda mwenzi wake na akaamua kutembea zake. So cha muhimu na cha msingi, hebu jitahidi sana kumwomba Mungu akupatie perfect match kabla hujaingia katika mahusiano na mtu yoyote. Mwambie Mungu akupe kwanza mtu ambaye ni sahihi, yani akukutanishe na watu sahihi tu kwenye maisha yako. Ukikutana na watu ambao sio sahihi, utalia kilio cha mbwa kwako mdomo juu, alafu utaimba tenzi za rohoni mpaka ukae chini. So kwa kifupi, sasa hivi Hamisa bata ni kama lote, ashanunuliwa gari anaende ai bwana na yani mimi naona kabisa maslay queen wa Bongo jinsi ambavyo wanatamani kuwa Hamisa Mobetto. Yani wanatamani kukivaa kiatu cha Hamisa Mobetto hata kwa dakika 2 tu, kwa sababu mwanadada sasa hivi anaishi maisha ambayo ni ya ndoto ya wasichana wengi sana, kuwa spoiled. Unajua, imagine wewe sio tajiri. Sasa utaishije maisha mazuri kama sio tajiri? So wadada wengi siku hizi wamekuwa wakijipachika kwa wanaume wenye hela ili waishi maisha mazuri. Sasa wanaume wenyewe wenye hela kupatikana ndo kasheshe, na kama ukimpata mwenye hela basi itakuwa ni shughuli, yani utafanya vitu ambavyo pengine vingine hujawahi kufikiria kwenye maisha yako ili uweze kuchopu hizo hela zake. Lakini Hamisa inaonekana kama imekuwa simple kwake, lakini pia inawezekana ni wakati wa Mungu ndio umekuwa sahihi jamani, au sio? Wakati wa Mungu umekuwa sahihi kabisa kwa yeye kupata barafu wa moyo wake, kwa sababu mwanaume anaonekana anampenda, na kitu kizuri na kikubwa, make sure mwanaume unakuwa naye ni yule mwanaume ambaye anakupenda wewe. Tafuta mwanaume unayempenda wewe at your own risk, kwa sababu lazima atakuendesha tu, si unampenda na huwezi kumwacha. Akishajua hivyo itakula kwako mama mtu. Lakini ukiwa na mwanaume ambaye yeye ndo anakupenda, basi mambo ndio yanakuwa kama hivi, yani unapata unachotaka kwa wakati ambao wewe unataka. Sijui mnanielewa eh? Sijasema mtafute wanaume matajiri, no, tafuta mwanaume anayekupenda. So hilo la utajiri ama umaskini utajua mwenyewe. Kama wewe unapenda shida, katafuta mwanaume maskini, na ukipenda mwanaume mwenye hela pia wewe sio gold digger, ila wa masikini ndio waga wanaita wanawake ma gold digger, maskini wa akili hao. Utasikia huyu anapenda sana hela, wewe upendi hela? Si kila mtu anapenda hela jamani. Anyway, mimi mpaka hapo sina la ziada. Mimi nimpongeze tu Hamisa Mobetto kwanza kwa kupata perfect match wake, na nawaombea kila laheri waweze kuenda mbali zaidi, wasiishie hapo njiani, kwa sababu mapenzi ya siku hizi bwana yanatisha, yanaogopesha. Na hakikisha tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa sawa kabisa, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.